They that were increased against you shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they that strive with you shall perish. Swahili. Swahili. Behold, all they that were increased incensed against you. This is Isaiah 41:11. Swahili.
Tazama wote waliona hasira juu yako watatahayarika. Tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu.
They shall be nothing.
Watakuwa si kitu.
Look at somebody and tell somebody they shall be nothing.
Mtazame mtu, mwambie mtu watakuwa si kitu.
Those that fight against you,
Wote wanaopigana nawe
they shall be nothing.
watakuwa si kitu.
That is the word of the Lord I read today.
Hilo ndilo neno la Bwana nasoma leo.
Verse 12. You shall seek them
Utawatafuta
and shall not find them.
nawe hutawapata.
Even them that contented with you,
Hata wote waliogombana nawe,
they that war against you,
wote wapiganao nawe
shall be as nothing
watakuwa si kitu,
and as a thing of naught.
watakuwa ni kama patupu.
Amen. I come these few minutes
Nimekuja hizi dakika chache tu
to announce to somebody here
nimtangazie mtu hapa
that if there is any man or any woman
ya kwamba kama kuna mwanamume yoyote ama mwanamke yoyote
who has positioned themselves
ambaye amejinafasi vizuri
to be your enemy in any area of your life,
afanyike adui yako katika maisha yoyote yako,
because the devil will use men.
kwa kuwa shetani atawatumia wanadamu.
A spirit without a body cannot fight you and war against you.
Roho bila mwili hawezi kupigana na wewe na ukushinde.
Are you comfortable sitting down? Hallelujah. Those that are fighting you
Wote wanaopigana nawe
in every area of your life,
katika maeneo yoyote ya maisha yako,
if you know that you belong to Christ,
iwapo utagundua kwamba unatoka kwa Kristo,
if you know that you have received Christ,
iwapo utagundua kwamba umempokea Kristo,
the Bible says they shall be nothing.
Biblia inasema kwamba hawa watakuwa si kitu.
Those that gather against you,
Wao wanaokusanyika kinyume nawe,
it doesn't matter how long it will be,
haijalishi ni kwa muda mrefu itakuwa,
but as a prophet I come with the word.
lakini mimi kama nabii naja na neno,
I come to speak to your spirit.
naja kunena na roho yako, naja kukutia moyo
I come to encourage you that there is a God in heaven who created you and who gives you life that you are living today.
ya kwamba kuna Mungu mbinguni aliyekuumba na anayekupa uhai ambao unauishi leo.
There is no devil that gave you life you live today.
Kuna shetani aliyekupatia maisha unayoishi leo.
All of you that live today is by God's permission.
Nyinyi wote mnaoishi leo ni kwa ruhusa ya Mungu.
Those of you that listen to the sound of my voice,
Wale ambao wanaisikiliza sauti yangu, niko hapa kuambia kuna neno la faraja, kuna neno la kutiwa moyo,
I'm here to tell you there is a word of comfort. There is a word of encouragement. There is a word of that will give you power.
kuna neno litakalokutia nguvu,
There is a word that will fight your enemy.
kuna neno litakalopigana na maadui zako.
I speak this word over your head.
Na neno hili juu ya kichwa chako.
As you leave this service today, may you carry this word as an arrow of the enemy against all that seek your life.
Unapoondoka katika ibada hii na ubebe mshale huu ukapambana na maadui wanaofuatia uhai wako.
May this word sit upon your head
Wacha na hili neno likae juu ya kichwa chako
as you move out from the church.
unapoondoka hapa kanisani.
Let this word fight for you.
Wacha hili neno lipigane na wewe.
Let Christ fight for you.
Wacha Kristo apigane nawe.
No matter the battles, Christ in you, the hope of glory.
Haijalishi ni vita vya Yesu ndani mwako,
I say Christ in you, the hope of glory.
utukufu Kristo ndani mwako, tumaini la utukufu.
Somebody shout, yeah, yeah, yeah.
Tunasema ndio, ndio, ndio.
Them that position themselves,
Wale ambao walijinafasi wenyewe,
I don't care how long,
sijali imechukua muda gani
and it doesn't matter how, when.
na hata haijalishi vipi, najua kitu kimoja, ya kwamba ndani ya Kristo sisi ni washindi.
I know one thing, that in Christ we are victorious. I say in Christ we are victorious.
Ndani ya Kristo sisi ni washindi.
In Christ there is a way out.
Ndani ya Kristo kuna njia ya kutorokea.
In Christ there is a solution.
Ndani ya Kristo kuna jawabu.
Somebody shout amen.
Tuwapaze sauti aseme amina.
Them that plan against you.
Wale wanaopanga maovu juu yako,
It is your father speaking to your spirit.
ni Baba anayenena na roho yako.
No matter how long they have planned.
Haijalishi wamechukua muda gani kupanga.
It may be you failed yesterday, but I am here to tell you that this time you will not fail.
Labda ulishindwa jana, ndio, lakini nipo hapa nikwambie ya kwamba wakati huu hautashindwa, kwa sababu wewe unashindwa
Because you only fail when your time has not yet come.
kwa kuwa wakati wako ulikuwa hujafika.
So failure is good
Sasa kuanguka na kushindwa pia ni sawa,
because it gives you experience in the past.
kwa sababu inakupatia ujuzi vile.
Now that you fail, I want to tell you that you are not a failure.
Sasa kwa kuwa umeanguka, nataka nikwambie ya kwamba wewe hujashindwa.
Even though you fail, you will not fail again.
Hata kama ulishindwa jana, hautashindwa tena.
I say, even though you fail, you will not fall again.
Hata kama ulishindwa jana,
For God shall fight your battle.
Mungu atapigana vita vyako.
Shout, yeah, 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 yeah.
Ndio, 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 ndio.
When you fail, the enemy thought that you are a failure,
Unapoanguka huyo adui akafikiria kwamba ameshakushinda,
but you are not a failure.
lakini wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa kamwe.
Just to yourself and say, I'm not a failure. I am not a failure.
Jipige pige kifua useme mimi si wa kushindwa. Mimi si wa kushindwa.
Look into the area that you are struggling in life.
Ukiangalia yale maeneo unayopambana
And as I speak these words to you, look into that area and say to yourself, even though I failed here, I rise up, I will not fail again.
na ninapozungumza haya maneno kwako, hebu angalia yale maeneo na ujiambie, hata kama nilishindwa pale, nainuka tena, sitaanguka tena,
For the Lord will fight my battle.
kwa kuwa Bwana atapigana vita vyangu.
He said, them that surrounded themselves against you,
Wale wajikusanyayo kinyume nawe,
the word from heaven, he says, they shall be nothing.
neno kutoka mbinguni linasema watakuwa si kitu chochote mbele zako.
I pray that your neighbor is not your enemy.
Naomba sana huyo uliyekaa karibu na yeye sio adui wako.
May you not become my enemy,
Hata naomba usiwe adui yangu,
because this word will work against you.
kwa kuwa haya maneno yatainuka juu kinyume nawe.
Tell them
Waambie
their battle is over.
vita vyao vimekwisha.
Tell them their battle is over.
Waambie vita vyao vimekwisha.
Tell them their battle is over.
Waambie vita vyao vimekwisha.
Tell them
Waambie tu
struggle is over.
kung'ang'ana kumekwisha.
That is prophetic word.
Haya ni maneno ya kiunabii.
Struggle is over.
Kung'ang'ana kumeisha.
Few days ago,
Siku chache zilizopita huku nyuma,
while we are preparing ourselves in prayer,
wakati tulipokuwa tunajiandaa kuingia kwa maombi,
I saw a very big python.
nikaliona joka kubwa
It came and it was struggling to bite my head, my leg.
lilinisogelea likanijia, lilikuwa linang'ang'ana kuniuma mguu.
A very big python, bigger than this post.
Joka kubwa kushinda hii miti iliyoko hapa hii.
And it is written, I am the counselor and the master of Bumala people.
Na likawa linasema ya kwamba mimi ndiye mwalimu na ndiyo kiongozi wa Bumala yote.
And he asked me, who do you think you are?
Alikaniuliza, sasa wewe unajidai hapa wewe ni nani?
So he struggled to bite my legs.
Likang'ang'ana kweli liniume miguu.
He go through here.
Likapenya na ndani huku.
My legs are here. He go here, he slide.
Miguu ikaenda hivi, likateleza.
Any place he go, he slide.
Kila mahali lilipokuwa linatembea liliteleza teleza.
And I was struggling to step on its head.
Na mimi nilikuwa pia nang'ang'ana kulikanyaga kichwa.
So finally, I was lifted up on high of it.
Baadaye nikainuliwa juu zaidi ya hilo joka.
And I was set my feet on it.
Na nikakanyaga kichwa chake juu.
And I knew very well it is not an accident to come here in Bumala.
Na nikajua vizuri ya kwamba si ajali kuja hapa Bumala.
It is God's plan.
Ni mipango ya Mungu.
It is God's plan.
Ni mipango ya Mungu.
It is by God's plan that this type of an anointing is also needed in this town.
Ni kwa mpango wa Mungu ya kwamba wakati kama na huu, upako namna huu hii unahitajika hapa Bumala.
There are people in this city that need this anointing.
Kuna watu katika mtaa huu ambao wanahitaji upako wa namna hii.
Without this anointing, those type of people will suffer.
Bila upako huu watu wa aina hii watateseka,
Because God has ordained them
kwa sababu Mungu amechagua
to be free through this type of an anointing.
ili wawe huru kupitia kwa upako wa namna hii.
Yeah. Yeah.
Ndio.
So no matter who they are, enemies are raising battles
Sasa haijalishi ni akina nani hao. Maadui wanainua vita
and they are preparing weapons to fight the children of the kingdom.
na wanaandaa silaha kupigana na kupambana na wana wa ufalme.
But the gospel of the kingdom
Lakini injili hii ya ufalme itawashusha.
will bring them down. The gospel of the kingdom will bring them down.
Injili ya ufalme itawashusha wote chini.
It will bring them down.
Itawashusha wote chini.
The gospel of the kingdom.
Injili hii ya ufalme.
I don't want to preach an altar.
Sitaki kuhubiri madhabahu.
I don't want to preach the name of the church.
Sitaki kuhubiri jina la kanisa.
But I have one powerful name that I want to preach about that name.
Lakini nina jina kubwa ambalo mapepo yanataka,
The name that is above every other name.
jina lililo juu ya majina yote.
The Bible says, the name of the Lord is a strong tower.
Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
The righteous run to and they are saved. I announce to you, under this anointing, the anointing of this word and the anointing of this name, your life will be saved.
Natangaza kwako upako huo, upako wa dunia na upako wa jina, maisha yako na familia yako itakuwa, biashara zako, watoto wako, huduma yako itakuwa,
Your family will be saved. Your business will be saved. Your children will be saved. Your ministry will be saved. You shall be saved.
utakuwa salama.
Look at somebody and tell somebody, I'll be saved, I'll be saved, I'll be saved.
Mwangalie mtu, mwambie nitakuwa salama, nitakuwa salama.
Confess with your mouth.
Kiri na neno,
Tell them, because of the name of the Lord, I shall be saved.
waambie kwa ajili ya jina nitakuwa salama.
It's not your righteousness. It's not because of your righteousness.
Sio kwa sababu ya haki yako,
It's because of what he did on the cross.
ni kwa sababu ya lile alilolifanya pale msalabani kwa sababu yako
Because of you, you shall be saved.
utakuwa salama.
Hallelujah.
Haleluya,
I say hallelujah.
haleluya.
I want some radical people here.
Nataka watu mashujaa hapa
I shall be saved.
aseme nitakuwa salama,
I don't care the problem in my marriage.
sijali shida katika ndoa, nitakuwa salama,
I shall be saved. I don't care the problem in the financial.
sijali shida za pesa, hata kama sina pesa, lakini nina Kristo.
I may not have money, but I have Christ. I may have no marriage, but I have Christ.
Labda sina ndoa, lakini nina Kristo.
I don't care.
Sijali.
Christ in me, the hope of glory, the hope of glory, the hope of glory.
Yesu ndani mwangu, tumaini, tumaini la tumaini la
Somebody shout yes, yes, yes.
sema ndio, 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 ndio. Yesu ndani mwangu, tumaini la utukufu.
In Christ, we shall overcome.
Ndani ya Kristo tutashinda.
I'm here to encourage you this afternoon.
Nipo hapa nikutie moyo mchana wa leo.
This is a long way journey.
Hii ni safari ndefu bado.
All over the world, the educated, they need him.
Duniani kote waliosoma wanamhitaji yeye, wanamkimbilia yeye.
They are running to him. The rich, they are following him.
Matajiri wanamfuata,
They command themselves under his feet.
wote wanajitiisha chini ya miguu yake.
The empty people, they are looking unto him.
Watu tupu wanamwangalia yeye.
The leaders of the world, they have no hope without him.
Viongozi wa dunia hawana matumaini bila yeye.
Hallelujah. You are not in a wrong place.
Hauko katika mahali,
You are in a better place
hauko mahali pabaya, uko mahali pazuri
in Christ.
ndani ya Kristo.
And now I want to assure you, I'm not just preaching.
Na nataka nikukuhakikishie, sihubiri tu,
I'm depositing this information in your heart.
nazamisha ujumbe huu ndani ya moyo wako.
You have to know that it doesn't matter how long it has taken.
Unafaa ujue ya kwamba haijalishi ni muda gani umechukua, kuna njia ya kutorokea, kuna njia utoke hapo.
There is a way out. There is a way out. You came here looking for an answer.
Ulikuja hapa ukitafuta jawabu, kuna siku
There is a day the world will give you a solution of your question.
neno litakupatia jawabu ya maswali yako, itakupatia jibu.
It will give you an answer. Patience need to be developed inside you. Patience.
Subira inafaa ijijenge ndani mwako.
So that by patience,
So kwa sababu ya huo subira,
the promises of God
ahadi za Mungu zitatimia ndani ya maisha yako,
will be fulfilled in your life. In your life.
ndani ya maisha yako.
Point yourself in my life.
Hebu jinyoshee kidole useme ndani ya maisha yangu. Iko sawa.
You must know who you are
Lazima uelewe wewe ni nani na yule unayemwabudu.
and who you worship. Men and women of God, the God we serve is a God who provides all the needs of his people.
Wanaume na wanawake wa Mungu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anapeana mahitaji ya watu wake, lakini
But he values patience.
anadhamini sana hiyo subira yako, hiyo subira,
Patience. Patience.
subira,
To be patient.
kuwa na subira.
He is working something in your life.
Anafanya jambo ndani ya maisha yako.
Enemies are everywhere.
Maadui wako kila mahali,
And God has allowed them to come on your way.
na Mungu ndiye amewaruhusu wakujie wewe.
Not because he hates you,
Si kwamba anakuchukia,
but because there is something God wants you to have.
lakini ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka wewe uwe nacho.
And therefore he allows the enemies to come against you.
Hivyo yeye huwaruhusu maadui waje kinyume nawe.
Through when you follow his teaching,
Unapofuatilia mafundisho yake,
you develop spiritual muscles
wewe basi utajijengea misuli ya kiroho
that will help you to handle the things that God wants you to handle.
ambayo itakuwezesha kukabiliana ama kuendesha vile vitu ambavyo Mungu anataka uviendeshe.
The assurity of his word to his son
Hakikisho la neno lake kwa mwana wake
is that when you are in Christ,
ni ya kwamba iwapo umo ndani mwa Kristo
you may suffer a lot,
unaweza kuteseka mno, lakini hautaangamia.
but you will not perish. The suffering of Christ
Hayo mateso ndani mwa Kristo
prepare us to manifest the glory that is ahead of us.
yanatutayarisha tudhihirishe ule utukufu ulioko mbele zetu.
How many of you know there is a glory ahead of you?
Ni nani ambaye anajua kwamba kuna utukufu mbele zetu?
There is glory ahead of you.
Kuna utukufu pale mbele zetu.
And when I say glory ahead of you,
Na ninaposema utukufu mbele zako,
I don't mean the day when you die or the day when you go to heaven.
simaanishi siku ile utakayokufa ama siku utakayoingia mbinguni.
I am not talking about the reward of eternal life.
Sisemi ile thawabu ya maisha milele.
I'm talking about the manifestation of the praises of God ahead of you in this life
Na maanisha kwamba ni ule utukufu wa sifa za Mungu zilizoko mbele zako,
that is about to be revealed
ambao iko karibu tu kudhihirishwa
in the life of men and women who have been patiently waiting,
katika maisha ya wanaume na wanawake ambao wamekuwa na subira wakimsubiri yeye, na wanajua ndani ya mioyo yao kwa hakika
and they know in their heart, surely our Lord does not lie.
Bwana wetu huwa hadanganyi.
He promised in his word in Isaiah.
Aliahidi neno hili katika kitabu cha Isaya,
But after he gave a promise,
lakini baada ya kutoa ahadi alisema Maadui zako watakuwa si kitu.
he says, your enemies will be nothing. Them that are looking for your life
Wale ambao wanafuatilia maisha yako watakuwa tupu.
will be nothing. And he says, even you yourself, you will look for them.
Na anasema hata wewe mwenyewe utawatafuta, maadui zangu wako wapi?
Where are my enemies? And the Bible says you will not find them.
Na Biblia inasema hautawaona tena,
For the Lord your host has swallowed them.
kwa kuwa Bwana Mungu wako amewameza.
Now, before that happened, he will allow them to come to you so that you can follow the principles of the kingdom
Sasa kabla hayo yatendeke, atawaruhusu tu waje kwako ili ufuatilie hii injili ya ufalme,
to exercise your faith
ili ukaweze kuitia katika kazi imani yako, ili uinuke,
so you can rise up and receive the muscle of the Lord, the strength of the Lord,
upokee misuli ya Bwana na nguvu za Bwana
to handle the blessing that is ahead.
kuweza kuzitunza zile baraka zilizoko mbele zako.
And therefore he speaks in the book of Mark chapter 11.
Na hivyo ananena katika kitabu cha Marko 11, anasema katika mstari wa 23,
He says in verse 23, if thou shalt say to this mountain,
iwapo utauambia mlima huu
be thou removed, and be thou casted into the sea, and shall not doubt in your heart, but you shall believe whatsoever you say, it shall be yours.
ng'oka na ujitupe baharini, nawe hutaona mashaka yoyote, lakini utaamini moyoni mwako chochote ulichokisema basi kitatendeka na kitakuwa chako.
So it is your responsibility now
Sasa ni jukumu lako wewe sasa uangalie katika ndoa yako,
to look into your marriage. Where is my enemy coming from in this marriage?
maadui zangu huwa wanatokezea wapi katika ndoa?
Look into your business.
Uangalie katika biashara yako, maadui zangu wako wapi katika hii biashara?
Where is my enemy in the business? Look into your own good health.
Angalia afya yako mwenyewe,
Why am I suffering sickness always?
mbona ninateswa na huu ugonjwa kila wakati?
Why is a problem in my body?
Kuna shida gani katika mwili wangu huu?
Look around your life and see where your life is in battle.
Hebu angalia maisha yako na uangalie maisha yako yanapambania na wapi,
And use the book of Mark,
na utumie kitabu cha Marko
chapter 11.
mlango wa 11.
If you shall say to this mountain,
Iwapo utauambia mlima huu,
use your own mouth,
tumia mdomo wako wewe mwenyewe, shusha kila kitu, maadui zako wote.
bring down all of your enemies. God has promised he will stand by your word,
Bwana ameahidi atasimama na lile neno utakalolinena wewe, kwa kile unachokisema mwenyewe.
by what you say. Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Jeremiah 17 verse 18.
Yeremia 11:17,
17, 18, 17, 18.
11:18,
Jesus is good. Let them be confounded that persecute me, but let not me be confounded.
17 mpaka 18.
Read.
Yeremia 11:17
17, 18.
inasema hivi: kwa maana
17, 18. Chapter 17, verse 18. Let them be found confounded, them that persecute me, but let not me be confounded.
na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi.
Look at your neighbor and tell your neighbor, waaibike?
Na waaibike.
Lakini mimi nisiaibike. Shout it, let them be confounded.
Paza sauti,
Mwambie mtu, wacha waaibike wanaonitafuta mimi, lakini mimi nakataa kuaibika.
wacha waaibike wanaonitafuta, lakini mimi nakataa kuaibika.
Let them be dismayed, but let not me be dismayed.
Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu.
Mwangalie mtu, mwambie maadui zako waone hofu kuu, lakini mimi nakataa kuona hofu.
Maadui zako waone hofu kuu, lakini mimi nakataa kuona hofu.
It is a word.
Ni neno.
Bring upon them the day of evil and destroy them with double destruction.
Ulete juu yao siku ya uovu, uangamize maangamizo maradufu.
The Bible says, let them be confounded.
Waacha na wapatikane wamekufa,
Let them confounded.
waacha na waibike
Them that persecute me or you.
wale wanaonifedhehesha.
Those of you that you came to listen to me,
Nyote mliokuja kunisikiliza,
This word is for me and it's for you.
neno hili ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
This is what the Lord wanted you to hear today.
Hili ndilo Bwana alitaka msikie leo,
And he has a reason why he speaks through my mouth with this word.
na ana sababu yeye mwenyewe kwa nini azungumze kupitia kwa mdomo wangu.
I stand here under the anointing of God by himself who has planned me to be here.
Nasimama hapa chini ya upako wa Mungu, kwa yeye mwenyewe ambaye amenipangia niwe hapa.
And I say these words that anyone that position themselves to become your enemy in any area of your life,
Nami nasema maneno haya, yeyote yule ambaye alijinafasi ili afanyike adui yako katika maeneo yoyote yale ya maisha yako,
let them be confounded.
wacha wao watahayarike, wao wafedheheke, waaibishwe wenyewe.
Your amen is your receptionist.
Mbingu yako ndiko unakopokea,
I say your enemy, your amen
amina yako ndivyo utakavyopokea, ndivyo utakavyopokea.
is your reception strength. Anyone that stands against you in your life,
Yeyote yule anayeinuka kinyume nawe katika maisha yako,
and they are standing against you because you are doing good,
na wanainuka kinyume na maisha yako kwa kuwa unafanyaga vizuri,
let them be put to shame.
waacha na waibike wao wenyewe,
Let them be put to shame.
wacha na waibike wao wenyewe.
I pray that the children that they thought they will not educate, let your children educate.
Watu wanaosema kwamba hutasomesha watoto, wacha wao wenyewe wasisomeshe watoto.
May help to support your children come from south, from east, from north, and from west.
Wacha msaada wa kuwasaidia watoto wako utoke mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, usaidie watoto wako.
May God send a destiny helper
Na Mungu akutumie msaidizi wako
to help you in the area of your children.
akusaidie katika maeneo ya watoto wako.
May destiny helpers come to you
Wacha wasaidizi na waje kwako
to support you in the business.
wakusaidie katika biashara zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Destiny helpers.
Wasaidizi wa kukuingiza katika hatima yako.
Many of them are blocked with these your enemies.
Wengi wamezuiliwa na hawa maadui zako.
I remember when I was invited to go and speak in one of the universities in the UK.
Nakumbuka kuna wakati nilipokaribishwa niende nikahubiri kule katika vyuo vikuu vya Marekani huko UK.
In the UK. And the person spoke to me, told me,
Mtu aliyenena nami akaniambia,
you'll be speaking to us in 2 hours only.
utakuwa unanena nasi kwa masaa mawili peke yake.
And in these 2 hours, we are going to pay you 100,000 pounds.
Na kwa haya masaa mawili utakuwa tunakulipa pauni 1,000.
100,000 pounds.
100,000, 100,000 hizo pauni.
100,000 pounds. How much is that in Kenya shillings?
Sasa hizo ni pesa ngapi za Kikenya?
It's like one point, it's 147 around there. I don't know. 100,000 pounds.
100,000 pauni.
Yeah, it's around there. Is it 1,000 or something? Yes, sir.
Ni kama ngapi hivi?
1.35. So look at the 2 hours, that in 2 hours, they will pay me 1.35
Milioni 1.5. Kwa masaa mawili watamlipa hizo pesa,
millions of Kenya shillings.
mamilioni ya pesa.
Like the way I stood here and few minutes to come, they now pay my money.
Kama pale nilipoanza kusimama hapa na dakika chache zijazo watanilipa hizo pesa.
And tomorrow also they call me, they say, you also come with your wife,
Kesho yake pia wakanialika wakasema, na uje na mke wako sasa,
because after you speak to us,
kwa sababu baada ya wewe kunena nasi
your wife also will have opportunity to speak to us in 45 minutes.
mke wako naye pia atapata nafasi ya kusema nasi kwa dakika 45.
We are going to pay her 5,000 pounds in that minute.
Sisi tutamlipa 500,000 kwa hizo dakika.
Look at that.
Hebu angalia hivyo.
Don't you see it's a great door?
Si unauona ni mlango mkubwa uko wazi?
And he told me, because you are a man of God,
Aliniambia tu kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu,
come with a friendly pastor.
njoo na rafiki wako ambaye ni mchungaji.
We will also give an opportunity for the pastor.
Pia yeye tutampatia nafasi ahubiri.
I don't know if I'm confusing with another story, because there have been some many invitations.
Sijui kama nawachanganya na hadithi fulani, lakini zimekuwa mialiko.
But when I involve, I taught myself, I say in Kenya here, who is my friendly pastor that is struggling and suffering And trying to make it in the ministry, but they don't have money. So I can open that door for that person.
Sasa nikaja nikakaa chini, nikaangalia, nikapeleleza huyu rafiki yangu ambaye ni mchungaji ni nani ambaye anang'ang'ana katika maisha, ili nimuoneshe huu mlango ambao uko wazi, pia yeye aenda faidike kule.
You know, that's my habit.
Naona hiyo sasa ndio tabia yangu mimi.
If I'm not in this church, if I'm not here, and I'm not in Mombasa church, and I'm not preaching anywhere,
Kama mimi sipo kanisani na pia siko kule Mombasa na sihubiri popote pale, na nataka niende niabudu, nitaliendesha gari langu,
and I want to go and worship, I will drive my car and look for a small pastor who is struggling.
nitatafuta mchungaji ambaye ni mdogo ambaye anang'ang'ana,
Those that are clapping their head.
wale ambao wanapiga makofi wakisifu,
Those pastors that when you park a car like this in their front,
wale ambao ukiegeza gari kama hili katika nyua yao
they know that day they will eat well.
wanajua hiyo siku watakula vizuri.
Those are the people I go to.
Hao ndio watu nao wafuatilia nikienda huko.
When you don't see me in any church
Usiponiona kanisani momote mle Jumapili nikihubiri na nimeenda kanisani
on a Sunday preaching, and I have gone to church, mostly I go to those type of churches.
sana sana, mi huenda kwa hayo makanisa madogo madogo haya, mahali padogo,
A small place. And I will give my tithe, my offering, 1,000 Kenya shillings. It will be like 1 million to him.
nami nitatoa sadaka yangu ya 1,000, naye ataichukulia kama milioni 1,
Because all of the members in that place,
kwa sababu washirika wote pale ndani
200 shillings will be a struggle
200 tu peke yake itakuwa wanang'ang'ana wakikusanya zote pamoja.
when they gather together. So I looked at that and I said, this is an opportunity.
Nikaangalia sasa hapo nikasema hii ni fursa.
Let me look at pastor who's struggling and open that door. I go with him.
Wacha niangalie mchungaji anayeng'ang'ana niende na yeye kwa huo mlango.
Let me cut the long story short.
Wacha nikate hii hadithi ndefu fupi.
The pastors that I tried to involve in,
Hawa wachungaji ambao wanajaribu kujihusisha,
that I tried to involve in that journey,
ambao najihusisha nao ili ni katika hiyo safari,
are the people that the devil used
na watu ambao shetani anawatumia
to abort that mission.
ili ni avye ile safari yangu.
Hao watu wanaelewa vizuri what you are saying.
Watu ambao wanajaribu kunipinga mimi ili nisiendelee na hiyo huduma yangu ya kutafuta huo mlango ulio wazi.
I was invited in UK, and I brought pastors inside
Nilialikwa kule Uingereza, nami nikawaleta wachungaji ndani ili niwasaidie kule,
to help them. But they were used
lakini wao walikuwa na mazoea, walitumiwa na adui
to make the trip be aborted.
kuisababisha ile safari ikaweza kuharibika na isiwepo.
The enemy of a man are the members of their own house.
Adui ya mtu ni wale watu wa nyumbani mwake.
When the Bible says that, it's not talking about only your wife or your husband or your father, your mother. It's a big thing.
Watu wa nyumbani mwako si mama yako peke yake, si mke wako, si watoto wako, si hao tu peke yake.
Now, as for me as a preacher, any pastor in the world is a member of my own house,
Sasa kwangu mimi kama mhubiri, mchungaji yeyote katika, yeye ndiye mtu wa nyumbani mwangu,
because I'm a household of faith.
kwa sababu niko katika nyumba ya imani.
And it is only one house of faith.
Na kuna nyumba moja tu ambayo ni ya imani.
One. All the pastors, believers belong to the same house.
Wachungaji wote, waumini wote wako katika hiyo nyumba moja hiyo.
That's why you are brothers and sisters in Christ.
Ndiposa nyinyi ni ndugu na dada ndani mwa Kristo.
Am I talking sense? I say, am I talking sense?
Nasema, nazungumza hekima hapa.
Is it true?
Ni ukweli.
We are in the same house.
Tuko katika nyumba moja, nyumba kubwa moja inayoitwa nyumba ya imani.
Big house called the household of faith. These are the people that the devil used
Hawa ndio watu ambao shetani aliwatumia.
to bring you down.
Anawatumia kukushusha.
In Mombasa, when I get a program of 10.8 billion Kenya shillings,
Kule Mombasa nikipata kazi ya
when I got, I will slap you. When I got, I will slap you. When I got the project
nilipopata hiyo kandarasi ama mradi
of 10.8 billion Kenya shillings
wa mabilioni 10.8 kule Marekani kusaidiana hapa Kenya,
from America to help here in Kenya, the ambassador in America,
yule mbalozi wa kule Amerika akaniambia,
he told me I should, because I'm a preacher,
kwa sababu mimi ni mhubiri,
I didn't have a church on the ground in Kenya.
sikuwa bado nimeweka kanisa lolote hapa Kenya.
I used to believe that pastors like Charles here, if I come to you, you are a brother.
Nilikuwa nafikiria nikimwendea mchungaji kama huyu, yeye ni ndugu yangu.
So I used to go to other preachers to preach.
Sasa nilikuwa naenda kwa wahubiri wengine na ubiri.
So when they told me that because I'm a preacher,
Wale waliposema nami kwa sababu mimi ni mchungaji,
they should use the church to project that project in Kenya.
ili walitumia lile kanisa waendeleze huo mradi.
Do you know what happened?
Unajua chenye kilifanyika?
I went and gathered all the bishops and pastors available
Nikaenda nikakusanya maaskofu wote na wachungaji wote na nikawahusisha katika huo mradi.
and involved them in that program so that that project will come. It was to support the government of Kenya to initiate this program of good health.
Ilikuwa ni mradi mkubwa uje hapa Kenya ukaweze kusaidia idara ya afya hapa Kenya.
And it was supposed to be done within 47 counties.
Na ilikuwa ifanywe katika wilaya hizo 47.
Every county was to get a benefit.
40. Kila kaunti ilikuwa ipate msaada huo.
You see? Every county was to get a benefit.
Kila kaunti ilikuwa ipate huo msaada.
So when I involved the pastors and bishops,
Nilipowahusisha wachungaji na maaskofu,
I put them in a room one day for the meeting.
nikawaweka katika chumba fulani kwa ajili ya huo mkutano.
And as you know, white people need to see things happening.
Na vile unavyojua hao wazungu wanataka waone vitu na macho.
They say I should introduce one by one on the screen.
Wakasema ni walete mmoja kwa mmoja na baada ya mmoja kwa hiyo runinga waone.
So we zoomed them, we called videos, and the ambassador started talking to them.
Hivyo tukaleta video na wakaanza kuzungumza na wao.
Greeting, how are you? How are you, Bishop so-and-so? I am Pastor so-and-so. I'm Bishop so-and-so, like that. Eh?
Wakisalimiana habari, mimi ni mchungaji fulani fulani, mimi ni askofu fulani fulani, wakisalimiana hivyo.
When we finish, later, they now got the contact of the ambassador.
Tulipomaliza baadaye wakapata namba za kuwasiliana na yule balozi.
And they told the ambassador on my back,
Wakamwambia, kama mimi siko, sikiza,
listen, the man Tayo
huyo Tayo huyo unamwona, yeye hata si Mkenya,
is not a Kenyan. And you want to involve a project in Kenya.
na unataka kuleta mradi hapa Kenya,
So you need a Kenyan.
hivyo ni vizuri uwe na Mkenya mwenyewe.
Originally, Tayo is not a Kenyan, he's a Nigerian.
Kiasilia huyu Tayo sio Mkenya, ni Mnigeria.
Number two, Tayo does not have a church on the ground.
Ya pili wakasema, wakamwambia kwamba huyu Tayo hana hata kanisa lolote.
Number three, Tayo is not married.
Ya tatu wakamwambia hata huyu Tayo hana mke.
The woman he is living with is somebody's wife.
Mke anayekaa na yeye ni mke wa mtu mwingine tu.
This woman is somebody's wife, according to the pastors.
Ati huyu mwanamke ati ni mtu wa mtu mwingine, kulingana na wale wachungaji wale.
One day I was crossing the ferry
Sasa nilipokuwa navuka ile feri,
and I saw my phone is ringing
nikaona simu yangu inaniita kutoka Marekani.
from America. An ambassador told me, Doctor,
Na huyo balozi akaniambia, daktari,
I wanted to help you in Kenya.
nilitamani sana nikusaidie huko Kenya.
Why are you a liar?
Mbona wewe ni muongo mkubwa namna hii?
You don't have a wife.
Hata una mke,
You are not a Kenyan.
hata wewe si Mkenya, hata uishi Kenya hapo, hata huna kanisa hata moja Kenya.
You don't live in Kenya. You don't have a church in Kenya. You are living with somebody's wife.
Wewe unakaa na mke wa mwenyewe,
You have adopted some people's children.
wewe hata umechukua tu wana wa watu wengine.
Man of God, why are you like this?
Mtu wa Mungu, mbona uko hivi sasa wewe?
Those of you that are watching me,
Watu ambao mnanitazama,
this testimony I'm giving because I'm sometimes in pain.
ushuhuda huu nautoa kwa sababu saa zingine nikiuwaza nasikia uchungu sana.
When I look at what is happening in Bumala here and all these people who are suffering,
Nikiangalia vitu vinavyofanyika hapa Bumala na watu hao wote wanavyoteseka hivi,
and the big door that the Lord used me to get and connect,
na ule mlango mkubwa ambao Bwana aliufungua nikaingia ndani,
and people so-called brethren abort the miracle
na watu wanaoitwa tu wapendwa wakauavya ule muujiza ule kwa sababu ya uchoyo.
because of selfishness. They now tell him, hey, I am a bishop, my wife is here, I have children, I have schools, I have a project on the ground. You can bring that project here to me, through me.
Sasa bishop mchunga askofu mwingine akaanza kusema, mimi ni askofu, niko na mke, niko na watoto wangu hapa, niko na mashule. Huo mradi ambao unataka kumpatia Tayo usimpe, nipe mimi.
Let me tell you, people that you trust you,
Acha nikwambie, watu ambao wanakuamini
and you believe that these people, if I involve them, I may go somewhere.
na unaamini ya kwamba watu hawa iwapo nitawahusisha nitasonga mbele,
Some of them are enemies.
Baadhi yao ni maadui.
They are platform of the enemy to use them to bring you down.
Hao ni jukwaa tu la adui kuwatumia wakushushe.
This is why the gospel have changed.
Hii ndio sababu injili imebadilishwa.
We are on the altar and we don't speak forgiveness again.
Tuko madhabahuni na hatuhubiri msamaha tena.
We speak about dealing with them
Tunazungumza kuhusu kupambana nao
because of their condition of the heart.
kwa sababu ya jinsi mioyo yao ilivyo.
Yes.
Ndio.
Deal with them.
Pambana nao sawa sawa.
Somebody fought me somewhere outside there and he said, oh, I see you on the screen. When I watch you up teaching, you always say, I am going to bury them. I'm going to bury them. I told the man, why are you positioning yourself to be my enemy?
Mtu mwingine akaniambia, mimi nakuangalianga kwa runinga naonanga tu ukisema wazike, wazike, wazike.
Eh? I am announcing, I'm also announcing to you, anyone in this church, and those of you that are watching me, that you are planning to bury me before my time,
Nikamuuliza, mbona wewe unataka kuwa adui yangu? Mimi pia nakutangazia wewe. Mtu awaye yote katika kanisa hili, na nyinyi mnaonitazama ambao mnapanga kunizika kabla ya wakati wangu,
I announce you that you will not see the end of this year.
na kutangazia kwamba hutaona mwisho wa mwaka huu.
Even if you don't shout amen,
Hata usipopaza sauti ukasema amina, sikulagi kwa nyumba yako.
I don't eat in your house. So what will you do?
Sasa utanifanyia nini? Utadu?
What will you do?
Utadu?
Oh, you are a man of God. As a man of God, you are not supposed to speak like that.
Unasema ati wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa kweli watumishi hawafai kuongea hivi.
This word was written for us.
Hili neno limeandikwa kwa ajili yetu.
We are the one that read it and speak it to people.
Sisi ndio tunaowasoma na tena tunalitamka.
Lift up your left hand and say, every enemy that is planning, arranging, programming anything against my life, my work of my hand, they plan to bury me before my time.
Inua mkono wako, mkono wa kushoto, useme kila ambaye anapanga, anayejipanga, anayeandaa panga chochote kinyume na maisha yangu, kazi ya mikono yangu, wanapanga kunizika kabla ya wakati wangu.
As I stand and I raise my hand, I announce that I shall bury them before they bury me.
Jinsi ninavyosimama na ninainua mkono wangu, natangaza na nitawazika kabla hawajanizika.
Let them be buried before they bury me.
Wacha wazikwe kabla hawajanizika mimi.
Let your enemies be buried
Wacha maadui zako wazikwe kabla hawajakuzika wewe.
before they bury you. Your enemies, let them be buried before they bury you.
Maadui zako wacha wazikwe kabla hawajakuzika wewe.
That is what God wants. Fight your enemy.
Pambana na maadui zako. Hivyo ndo wanasemanga pambana,
Fight them so that you can learn how to release battles.
ndiposa uelewe jinsi ya kukabiliana na vita.
Fight them by the word.
Pambana vizuri kwa neno.
Fight them through prayer.
Tumia neno, pambana kwa maombi, pambana nao
Fight them by releasing some spiritual muscles.
kwa kurusha misuli yako ya kiroho.
Deploy knowledge that will put to shame your enemies.
Ongeza na maarifa ambayo itawaibisha maadui zako.
Yes.
Ndio, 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 itafanyika hivyo hivyo kwao,
Yes. It will happen to them. It will happen to them.
itafanyika kwao hivyo.
I am not talking about what did it happen to me. It happened to me. I am winning bases, some wars and battles as every day.
Na sisemi mambo ambayo siyajui, haya mambo yalifanyika kwangu na mimi naendelea kushinda hivyo vita.
Yes. Yes. Yes.
Okoa Yesu
Jesus is a name to brag about.
ndilo jina la kujivunia.
Jesus is a name to celebrate.
Jina Yesu ndilo jina la kusherehekea.
There is no big altar.
Hakuna madhabahu makuu,
There is no power in the big altar.
hakuna nguvu katika madhabahu makuu.
The power is in the name of Jesus.
Nguvu ziko ndani mwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
Forget about the names
Sahau majina haya mengine yote, madini.
of religions. Follow the name of Jesus.
Fuata jina la Yesu.
Do you have it?
Wewe je, uko nalo?
I said, do you have it?
Uko nalo?
I said, do you have it?
Uko na jina la Yesu?
It is only Jesus who can save a man and position a man for destiny.
Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kuwa mwanadamu na amweke mwanadamu kwa ajili ya hatima yake nzuri.
Put me as a slave,
Ati aniweke mimi kama mtumwa hapa,
as an elder man.
mimi mzee namna hii.
That's stupidity.
Huo ni upumbavu mtupu.
Elder man who is higher than you.
Mtu mzee ambaye hata anamshinda miaka.
Men are not big because of money.
Watu hawafanyiki kwa sababu ya pesa.
Men in the ministry,
Watu katika huduma
they are not big because of the crowd.
si wakubwa kwa sababu ya ushirika mkubwa.
Men are big by the knowledge they carry inside
Watu wanafanyika wakubwa kwa sababu ya ufahamu walio nao ndani mwao kumuhusu Mungu.
concerning the God they have. The more you know Him,
Jinsi kwa ukubwa unavyoendelea ndivyo unavyopanuka na kuwa mkubwa.
the bigger you become.
Ukimjua kwa utele unapanuka unakuwa mkubwa.
That's how God values people.
Hivyo ndivyo Mungu anadhamini watu,
Not head count.
sio watu wengi kwa ushirika.
Not. Don't value like that. That's the eyes of men.
Usipime kwa hicho kiwango. Hicho ni kiwango cha macho ya wanadamu tu.
If you don't believe that you have Christ,
Usipoamini ya kwamba uko na Kristo,
and there is no human being who will give you Christ,
na hakuna mwanadamu yeyote atakayekupatia Kristo.
the door is open for every individual.
Mlango uko wazi kwa kila mmoja wetu.
Go to YouTube channel.
Hebu nenda katika YouTube,
You see, before I knew evangelist,
utaona ya kwamba kabla sijamjua huyo mwinjilisti
I led a prayer.
niliomba
I led a prayer with my church in Mombasa.
na kanisa langu kule Mombasa.
And that day I remember I heard a preacher from America.
Wakati huo nilikuwa na mhubiri kutoka Marekani,
And I knew the preacher doesn't know him.
na nikajua mchungaji huyu hamjui yule, hajui kinachoendelea.
And he doesn't know what is happening. And when I saw they arrested him,
Na nilipomwona wamemshika,
I have never met him.
sijawahi kumwona tena.
There was a burden in my heart.
Palikuwa na mzigo katika moyo wangu.
And I told the preacher, before you preach, let me lead the church to pray for him. There is a one man of God who is our brother.
Nikamwambia huyo mtu mmoja ambaye ndugu yangu, acha kwanza kabla tujaendelea tumuombee huyo mgeni kutoka Marekani.
I led a powerful prayer
Na nikaomba maombi mazito,
that if evangelist is innocent,
kama kweli huyu mwinjilisti hajahusika, wacha na afunguliwe awe huru.
let him be released. And many brothers and sisters here and other people places who prayed.
Na watu wengine baadhi yenu hapa na kila mahali watu waliomba,
And God had the prayer of the people of God
na Mungu akasikia maombi ya watu wa Mungu na wakamwachilia huyo mwinjilisti.
and released him. It is not something to brag about because I know God, that's why I'm released. No.
Sio kitu cha kujisifia tena ati kwa sababu namjua Mungu ndiposa nimeachiliwa huru.
Are you listening?
Unanisikiliza?
It is something to humble you.
Ni kitu kinafaa kikunyenyekeze,
It should not give you pride.
kisikupe kiburi.
It should teach you how to humble
Inafaa ikufundishe jinsi ya kunyenyekea,
and do what you are doing wrong, do it right.
na kile ulichokuwa unakosea urekebishe, ufanye vizuri.
So if I tell you that all this worship that you people, you knew Christ, that it is not true. You are worshiping an idol. For you to be a true believer, you must come, I, Dr. Tayo, to pray for you. Am I speaking the truth?
Sasa ikiwa ushirika huu wote waseme ya kwamba yule Mungu mnayemwabudu kila siku ati si Mungu,
No. You know very well you are saved.
Na wewe unajua kwa kweli wewe umeokoka, na mtu anakuambia
Are you guessing?
wewe, je,
Don't you know that you are saved?
unabahatisha bahatisha ama wewe si unajua kwamba umeokoka wewe?
People suffer because of their brothers.
Watu huteseka kwa sababu ya ndugu zao.
People suffer because of their sisters, their parents, their relatives, their friends, their uncles.
Watu huteseka kwa sababu ya dada zao, wazazi wao, majamaa zao, marafiki zao, wajomba zao.
But let me announce to you, anyone among them from today that will position themselves to be your enemy,
Lakini wacha nikutangazie, yeyote kati yao kuanzia leo ambaye amejifanya na akajiweka kuwa adui, watakuwa si kitu mbele,
they shall become nothing. They shall become nothing.
watakuwa si kitu mbele zako.
By this word, let it happen the way I predicted.
Kwa haya maneno wacha na yafanyike vile ambavyo nimeyatamka.
People suffer.
Watu huteseka.
See, in Jeremiah 17:18,
Hebu angalia Yeremia 17:18.
this is where we read.
Hapo ndipo tuliposoma.
There is something that the Bible says here.
Kuna kitu ambacho Biblia inasema hapo.
18. Let them be confounded that persecute me. Yani wawekwe aibu ama waibike.
Wale ambao wanakupiga vita. Oh, huyo mtu hafai, huyo mtu ni kelele kwa nyumba, huyo mtu anajifanya anaenda kanisani. Maandiko inasema wacha waaibike.
Amen.
Wacha waaibike.
Waibike.
Si wewe unawaibisha, ni Mungu atawaibisha.
Amen.
Na Mungu atawaibisha kama ukisimama kwa nafasi yako. Useme mimi nitatumika, nitakuwa chombo cha kutumika na Mungu, na Mungu ataibisha maadui zangu. Na mimi sitajali, nitaendelea kutembea na kwenda mbele, wapende wasipende, watalia hawatalia, lakini mimi nitaenda mbele nione kile Mungu ameniandalia kwa ajili ya mji huu wa Bumala, kwa ajili ya kaunti hii ya Busia. Tutaenda mbele tuone kile Mungu amepanga. Sema ndio, ndio.
Ndio, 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 ndio.
Yeah.
Yeah. Ndio.
I know who I am.
Najua mimi ni nani.
I will not run away from my enemies, but I will fight and stay above my challenges.
Sitatoroka mbele ya uso wa maadui zangu, lakini nitawapigana na nidumu juu ya shida zangu zote.
We walk in power, we walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am. I walk in power, I walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am. Oh, I know who I am. Oh, I know who I am. Hey, DJ! I walk in power, I walk in miracle, I live a life of favor. I know who I am. I walk in power, I walk in miracle, I live a life of favor. 'Cause I know who I am.
Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. And see his glory. I know who I am. Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, but see his glory.
Be happy.
I know who I am. Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, but see his glory.
I know who I am. I live a life of favor.
I know who I am. I walk in the power. I walk in the miracle. I live a life of favor. 'Cause I know who I am.
Sing it again.
I know who I am.
I know who I am.
Come on. How many of you know who you are? Hallelujah. Look at somebody and tell somebody, I know who I am. Tell somebody, I know who I am.